Jambo mzee.
Jambo sana.
Uko salama?
Ndiyo, niko salama.
Salama.
Uko salama?
Jambo sana.
Mzuri.
Mzuri.
Salama.
Salama.
Ndio.
Salama kabisa.
Wazima kidogo kabisa, tunashukuru Mungu.
Tuko salama kabisa.
Tuko salama.
Ulizaliwa mwaka gani?
Mimi nilizaliwa mwaka wa 1983.
Mimi niko 64.
87.
Nilizaliwa na 58.
Mie nilizaliwa mwaka 1994.
Nilizaliwa 1960.
Msasante.
Nilizaliwa le 17 1974.
993.
Mu mwaka wa 1986.
Nilizaliwa 1970.
1078.
1970.
Ndiyo.
Yaani ulizaliwa wakati wa Mobutu.
Eh.
Hivi mama, unaweza kuniambia mara ya kwanza hymne nationale zairoise iliimbiwa province gani ya Kongo?
Siwezi hata kumbuka tena.
Unaweza kuniambia umu Mkongo ni province gani waliimbia hymne nationale zairoise mara ya kwanza?
Bon, l'hymne national mara ya kwanza baliimbia ni Kinshasa.
Kinshasa.
Kafika mpaka ikatawala Kongo mzima.
Uliona Mobutu, ulisoma Mobutu, kila kitu.
Ndio, ndio.
Unaweza kuniambia ni province gani mara ya kwanza hymne nationale zairoise iliimbiwa?
Kisangani.
Si tulifuata njo kwa masomo. Njo tuliua ile elimu nationale kwa masomo. Kwa tunaimba ile Debout Congolais.
Hymne nationale zairoise.
Zairoise ndio. Tulikuwa naimba Zaïrois dans la paix trouvé. Tuliimbia ni kwa masomo.
Hawakuambia masomo mbo bali mara ya kwanza inaimbiwa hii hymne nationale baliimbiaka province fulani. Hawakuambiaka ni wapi?
Siku zinakuwa mingi nishasahau.
Kwa mara ya kwanza hymne nationale zairoise iliimbiwa province gani ya Kongo?
Hii siwezi kumbuka.
Kwa nini?
Siwezi kumbuka kwa sababu mimi mwenyewe niliimbaka nilikuwa ningali mtoto mdogo. Kwa sababu vijijini kwetu niliingia somo la tatu nikiwa mtoto mdogo sana, bado akili haijapangika vizuri, ingawaje nilikuwa na akili kwenye shule.
Unaweza kuniambia mara ya kwanza wanaimbia hymne nationale zairoise ilikuwa ni province gani?
Antuka siwezi kumbuka tena. Sitasema bongo.
Kwa nini?
Nisishuhudie uongo juu mi elimu sikusoma zaidi.
Unaweza kuniambia kwenye ilimbiwa hymne nationale zairoise mara ya kwanza ilikuwa ni province gani?
Mara ya kwanza l'hymne nationale. Sina hiyo information na nikwepa kidogo.
Juu ya nini?
Sijaelewa, sikuelewa. Mara ya kwanza kuimbwa province. Je pense que inaweza kuwa Kinshasa tu.
L'hymne national ya Zairoise. Hapo sikumbuki hata.
Kwa nini?
Kwa sababu l'hymne national ya Zairoise ilianza imbiwa sijazaliwa. Jua na mimi nasema kama nilizaliwa mwaka 1984.
Lakini suliikuta?
Ndiyo, nimeikuta na imeniimba.
Hawakuambia iliimbiwa mara ya kwanza province gani?
Pale sikumbuki zaidi.
Ambia ni mprovince gani kulimbiwa l'hymne nationale zairoise mara ya kwanza? Kwenye balimbia Zaïrois dans la paix. Mprovince gani balimbia mio nyimbo mara ya kwanza?
Ile sikuvifuatilia sasa. Sitasema bongo.
Ina maana ulisoma wakati wa Mobutu, ulimuona Mobutu na uliimba la Zairoise.
Tuliimba la Zairoise na tulisoma wakati ya enzi za Mobutu.
Sawa sawa. Unaweza kuniambia mara ya kwanza kwenye waliimbia hymne nationale zairoise ilikuwa ni province gani?
Ilikuwa ni province Kinshasa, ilikuwa inaitwa Leopoldville. Kinshasa ilikuwa inaitwa Leopoldville. Njo kwenye baliimbia Leopoldville, njo kwenye baliimbia.
Unaweza kuniambia kwenye waliimbia l'hymne nationale zairoise mara ya kwanza ilikuwa ni province gani?
Province siwezi kumbuka.
Iliimbiwa mara ya kwanza province gani?
Sud Kivu.
Sud Kivu?
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Asante, tunashukuru. Ulisema jina lako nani?
Mimi Almasi.
Almasi. Asante sana Almasi.
Ndiyo.
Unaweza kutuambia hymne nationale zairoise iliimbiwa province gani kwa mara ya kwanza?
Asante sana kwa swali. Hymne nationale la Zairoise iliimbiwa kwa mara ya kwanza mu province ya Kinshasa.
Kinshasa.
Mara ya kwanza gisi tunasikiaka kwa sababu sikukuwa kula Zairoise, ni province ya Kinshasa kule kule ku capitale.
Kapitali.
Ndio.
Mzee, wewe unasemaje?
Ni vile vile tu sana kwambia ilikuwa ya Kinshasa wakati walikuwa wanaimba Zaïroise.
Kwa Kinshasa.
Hymne national la Zaïroise.
Mara ya kwanza waliimbia province gani?
Ile kuyua mara ya kwanza kwa baliimbia njo sikumbuke, ile nayua mwenye alitunga hymne national la Zaïroise
Ni nani? Nani mtungaji wa hymne nationale Zairoise?
Lutumba.
Lutumba. Ana jina la pili?
Jina la pili sikumbuke jina lake la pili.
Jaribu kukumbuka.
Siwezi kumbuka. Lutumba, musicien wetu Lutumba njo compositeur ile hymne national la Zaïroise.
Asante sana na washukuru.
Sisi tunashukuru. Ndio.